Katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 13 Biblia inasema hivi: Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Akasema, nimetoka huko na humo duniani. Akauliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mwenye uelekeo, mchaji wa Mungu, akiepukana na ukila uovu? Akasema, ndio, nimemuona. Unaona eh? Kumbe Shetani alimuona nani? Alimuona Ayubu. Akamwambia Mungu, nafikiri Ayubu anakuabudu bure. Ayubu hakuchi bure bwana. Umemzingira, umempa hivi na hivi, gusa uone kama hataachia. Wakaongea na mzee huko, mzee akamwambia yuko katika chini ya uwezo wako, nenda shughulika na huyo jamaa, lakini tunza uhai wake. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hilo ni swali kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa hapana mmojawapo aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekeo, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Si unaona eh? Kwa hiyo kumbe anapozunguka huko na huko, jicho lake liko namna hii, anaangalia. Lakini ngoja nikuambie swali moja. Shetani hayuko mahali pote wakati wote. Sawa eh? Kama sasa hivi yuko Japani, shetani kama shetani yuko Japani, hapa hayupo. Ila kuna falme ameziweka. Hapa Tanga kuna falme zake, kuna wakuu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya, kuna mapepo. Amegawanya kazi kwa hawa. Hao ndio wanampa taarifa. Kama vile mkuu wa nchi yuko pale, au katika kanisa la FPCT kuna askofu mkuu yuko pale juu, kuna maaskofu wa jimbo, unaona, kuna wachungaji viongozi wa makanisa ya mahali, kuna wachungaji wa parish, kuna wachungaji wa tawi. Kwa hiyo shughuli itaanza tawini, itafika mpaka parishini, itakuja kanisa la mahali, itakwenda mpaka jimbo, itakwenda mpaka taifa. Kiongozi wa kitaifa ataelewa. Sijui tunaelewana anachozungumza. Rais ana mawaziri wake, ana wakuu wa mikoa, anakwenda mpaka chini. Kuna watu wa nyumba kumi kumi, kuna wenye viti wa vitongoji, yaani wanajua taarifa kutoka huko chini zinaenda mpaka juu. Ndivyo shetani anavyo operate, lakini yeye hawi wakati wote mahali pote. Ni Mungu peke yake, Yesu peke yake, yuko saa yote, wakati wote, mahali pote. Sasa alimuona Ayubu, lakini Ayubu haonekani. Utaniambia mchungaji, hilo ni agano la kale bwana. Ilikuwa ni agano la kale ndio shetani alipewa uhuru wa kusema hivi. Nishawahi kumkuta ndugu mmoja anafundisha, alisoma kitabu kimoja. Anasema shetani walikuwa wanakutana na Mungu, agano la kale sio agano jipya. Marko 1:25 na 26. Marko 1:25 na 26.